Waislamu kuwa na bongo yenye kuchanganua. Kuna vitu ambavyo vinaenda hivi, lakini wakavipindisha makusudi, yaani makusudi tu, kwa lengo zuri, sio kwa lengo baya. Yaani wamedanganya ili usije ukaangamia, usije ukaumia, kwa sababu wangenyoosha kama vile inavyotakiwa kunyoosha, maana yake ni kwamba watu wengi wangetenda ama kufanya waka Kwenye mwili wa binadamu kuna upande wa kushoto na upande wa kulia. Nisikilize, wakati mwezi unapokuwa kiwango cha full moon ni kipindi ambacho subconscious ama upande wako, upande wetu huu wa kulia, huu upande wetu wa kulia, yes, unaona upande wa kulia, mkono wa kulia huu ndio kipindi ambacho subconscious inachukua nafasi kubwa, nafasi kubwa. Subconscious maana yake ni kwamba katika mwili wa binadamu kuna eneo la utawala wa kulia na kuna eneo la utawala wa kushoto. Eneo la utawala wa kushoto unao au upo mchakato wake wa kiroho wa kihisia, msukumo wa kiroho ambao unatendeka unafanyika upande wa kulia na upande wa kushoto hivyo hivyo. Sasa vipindi hivi vya mwezi viwili katika vile vipindi nane nilivyovitaja, ipo kipindi cha full moon na kipindi cha new moon. Kipindi cha full moon ni kipindi cha subconscious, nieleweni vizuri. Full moon, mwezi kamili, ni kipindi cha nini? Subconscious. Na tunaposema subconscious, maana yake tunakusudia kitendo au kipindi cha kutambua kinachoendesha hisia zako au msukumo, emotion yako, kuelewa, kufahamu kitu gani kinakusukuma katika kufanya mambo yako katika maisha yako. Ni wakati wa kufanya meditation au kutumia mafusho, kutumia I mean, vifaa I mean, tunasema ubani, wengine wanatumia kupata utulivu fulani, umeona, kupata utulivu fulani wa kiroho ili kutambua kitu gani kinaendesha maisha yako kwenye upande wa kiroho, nafsi yako, kwa sababu ni kitu ambacho ni eneo ambalo linafunga mambo mengi ya zamani. Nisikilize vizuri, subconscious ni eneo ambalo upande wa kulia unafunga mambo mengi ya zamani, mambo ambayo yaliwahi kutokea, matrauma, I mean, msongo wa mawazo. Kuna vitu vishawahi kutendeka vinahifadhiwa upande wa subconscious, upande wa kulia. Sisi tumeelewana vizuri. Kwa upande, ili uweze kujua nini kinaendesha maisha yako au undani wako, kitu gani kinakusumbua, ili uweze kupata utambuzi na ufahamu wa kuweza kujicontrol na kucontrol hisia zako. Kipindi cha full moon ni kipindi cha kufanya meditation, kupata utulivu ili uweze kujisaidia kwenye eneo la subconscious. Si tumeelewana vizuri? Ambacho kinasaidia Kujua kitu gani kinaendesha maisha yako, inaweza kilitokana na matatizo ya nyuma, kilitokana na background yako ya nyuma, labda ni mizimu ya ukoo, labda ni majini, kama nini. Kuna vitu vinakusumbua kwenye maisha yako, kuna matendo uliwahi kuyafanya, uliua, ulifanya hivi, ulidhulumu, ulifanya nini, vitu fulani vinakuendesha ambavyo vilihifadhiwa kwenye data memory ya kichwa chako kwenye eneo hili la subconscious upande wako wa kulia. Kwa wakati wa full moon ni wakati wa kuweza ku scan, ku scan, ku scan. Ambayo tunaliita ni conscious mind. Ni eneo muhimu sana, sio kama lile eneo ambalo tumesoma subconscious upande wa kulia. Tunasemea eneo hili la kushoto, upande wetu wa kushoto. Mwanadamu ana pande mbili, upande wa kushoto. Huu upande wa kushoto unahusika na conscious mind ambayo muda wake mzuri wa nishati kuzaliwa, kiwango cha mwezi kinakuwa ni kwenye eneo la new moon. Wakati wa new moon, mwezi mpya, mwezi mpya, sio mwezi kamili, mwezi mpya, ndio wakati wa kufanya meditation, kufanya viumbe wazuri wa Mungu au viumbe wazuri wanao energy inayozaliwa inaruhusu ya vitu vipya, inaruhusu vitu vipya, sio vitu vya zamani, vitu vipya, inaruhusu vitu vipya. Ndio maana kwenye wakati wa new moon watu wanakimbizana kuweza kuweka malengo mapya, kuweka vitu vipya, kuweka mitazamo mipya ya kimaisha. Lakini katika eneo hili pia nimekumbuka kuna wanafunzi ambao waliwahi kuniuliza, mwalimu, mbona unapenda kuvaa saa upande wa kulia? Kwa nini unapenda kuvaa saa upande wa kulia? Ndio, watu wengi ambao wameamka kiroho, wanafahamu mambo ya kiroho, wanajua umuhimu wa kuvaa saa upande wa kulia. Japokuwa nimesema pale upande wa kulia unahifadhi kumbukumbu za nyuma, I mean mambo yalishawahi kutendeka. Lakini kitu kingine cha ajabu sasa, dunia inavyotenda kazi au viumbe hawa jua na mwezi au mwezi unavyotenda kazi katika I mean mwili wa binadamu unatenda kazi vice versa, nyuma mbele, mbele nyuma. Sasa upande wa kulia ni siri ambayo hii wengi hawaijui. Upande wa kulia una control shughuli zote za upande wa kushoto, na upande wa kushoto una control shughuli zote za upande wa kulia ndani ya mwili wa mwanadamu. Upande wa kushoto ambao unakontroliwa na upande wa kulia, nimekuambia upande wa kushoto unadili na mambo ya conscious, mambo yajayo, mambo mapya, mambo ambayo yanaendana na time, wakati wa muda. Ni wakati wa ambao kimsingi unadili na mambo ya kiroho, I mean kufunguliwa time, umeelewa? Ndio wakati ambao unaweza kuonana na viumbe malaika, I mean kuna nishati inazaliwa pale ambayo inaruhusu energy nzuri ku flow, mambo ya muda. Narudia tena, mambo ya muda, time. Sasa kama inadili na time na I mean upande wa kushoto ambao ni conscious mind, kama unadili na time na unakontroliwa pia na upande wa kulia.
Maana inasaidia kukupa update ambazo zipo katika utendaji wa kiroho upande wa nini? Upande wa kushoto. Kwa leo mmenielewa sasa maana yangu. Nimependa kuwajibu leo kwa sababu mada hii inahusika na hilo. Lakini nikusihi tu kwamba uendelee kujifunza zaidi na uendelee kusoma zaidi. Maarifa ni mapana, elimu ni bahari. Haya tu hayatoshi peke yake, lakini unaweza ukaendelea kujifunza zaidi, ukachukua ya kwangu na ukachanganya na ya kwako, basi ukaweza kupata maarifa mengine zaidi. Dunia yetu bado ina mambo mengi ya kujifunza, na tuendelee kufuatilia masomo mbalimbali kutoka kwa mwalimu wenu. Una maoni, unahitaji counseling, unahitaji ushauri wa kiroho, basi nikusihi tu unaweza kuangalia namba yangu hapo au ukatafuta mawasiliano yangu, basi tukawasiliana na tukaweza kusaidiana kwenye mambo mbalimbali. Mimi jina langu naitwa Mr. Come, mwalimu wenu.